Ni moja nitakupatia. Dorcas, ulikuwa unataka solution? Solution sasa ndiyo hii. Tokeni TikTok muende kwa streets. You want change? Si mnataka mabadiliko? Wacheni kulaza damu. Tokeni TikTok, pelekeni maandamano nje. Mnanisikia? Kuna bunge. Hamwezi enda, hamwezi fika bunge venye si tulifika. Fika bunge, vuruga. Wajue hamtaki ujinga. Vuruga. Endeni kwa hawa ma MPs wenu. Endeni kwa hawa ma ministers wenu kwa boma. Fanyeni vitendo. Fanyeni vitendo, onyesheni hawa watu hatuna mchezo. Eh? Hawa watu akaunti zao, kwani hamjasoma IT? Yaani Tanzania mzima mnataka kuniambia hakuna expert wa IT? Hack these bank accounts. These fucking bank accounts. Drain them dry. Kama venye sisi tunafanyanga. Mtu amewapora pesa, amewapora pesa na mko tu hapo na mko na masomo kwa akili. IT hamfanyishi kazi. Mliona juzi mtu mmoja tu, Mkenya mmoja tu, na hata alikuwa huku ng'ambo USA, amehack bank, Central Bank yenu ya Tanzania, ame withdraw pesa. Ili kuonyesha Kenya we can do anything. Tunatumianga mpaka masomo zetu. Ikifika sasa ni vita, tunakupiganga na right, left na center. Ukufe ukitaka kufa. Yes. Sisi ni wake, mtulie muone Ruto venye tutamfanyia. Just wait and see. Wait, muone kama hiyo kambi inasemekana ya sijui ya Ebola itawekwa Kenya. Haiwezi. Leo watu wamepambana na jeshi, sijui mliona ama muonangi wa Tanzania what we do in Kenya. Tanzania mna jeshi, hakuna jeshi mko nao, ni ma watchmen. Mnavuka tu nao. Kenya Defense Forces are crazy. Na watu wameenda wakang'ang'ana, hata wao wameona wenyewe hatufanyi vizuri, hatutakubali tuletewe ugonjwa, pia sisi tutakufa, Wakenya wenzetu wakikufa. Lakini sijui mliogwa na nani Tanzania, na mimi nakaanga hivi najiuliza what went wrong? Si tu Nyerere afufuke, si Magufuli hata atoke kwa kaburi tu siku mbili anyoroshe hawa watu. Mimi nilipenda Magufuli yangu yote. Kuna president atawahi kuja Tanzania akuwe kama Magufuli, hamtaiona. Huyo mzee alikufa akatuuma. He was a very good leader. Mliachiwa mashetani wa vampires wa kuwakunywa damu. Msipofanya vile nawaambia. Last time I told you mtoe strike hapa, muipeleke kwa street. Hamkunisikia na nikawaambia siku kama ya leo mtanikumbuka. Sasa hizi nimesikia ukisema Dorcas unalijua. Yes, unajua kwa sababu ulijua nilikuwa bado na inject last time. Na maybe nilikuwa kwa group moja yenye nilikuwa na inject. Na ulijua tu before mimi nitoe solution lazima kwanza ni inject. Na huko unataka ni kuinject, nikwambie wewe ni muoga. Wewe ni muoga. Juu kama wewe si muoga, mbona usiende uface Samia huko nje? Mapolisi wa Samia, a tooth for a tooth, an eye for an eye. Polisi ameshoot mtu hapo hapo, asiende pia yeye malizia hapo. Hivyo sasa hivi ndio Kenya sasa tumefika hapo. Umeshoot mtu uendi, hata tunakuweka moto kiberiti. Kwani huwa are you? Kwani wewe umeua si mtoto wa mtu? Na hivyo ndivyo mnafaa kuwa na ushirikiano. Shida yenu Tanzania, mnanga umoja, hamnanga umoja hata kidogo, na watu wengi ni moles. You people are moles, government moles. Mnakuja hapa mnajifanya mnaongea nyenye nyenye nyenye, kumbe mmetumwa. Muingie kwa ma lives, msikize vitu zinapangwa huko mpeleke. Sasa niliwaambia mtoe maandamano huko. Hii TikTok iko na kila mtu, iko na kila aina ya watu. So amjui unaongea na nani hapa. Amekuja amerecord, amepeleka huko. Unashangaa host kama huyu ameshikwa aje? Nasikia kesho ni moto hapatikani, alishikwa aje?
Ni mtu alikuja hapa akarekodi na akapeleka akampeana. Hiyo ndio ujinga wa Tanzania mnafanya. Eh? Na niliwaambia tena, mkigundua mtu anafanya hivi, mna point huyu huyu huyu, msigoje, deal na huyo mtu hapo hapo. Si yeye anataka wewe nyinyi mwende mkauawe, si anawapeana? Mbona msiue? Kwa nini msimuue before anapeleke huko mkauliwe nyinyi wote? Mungu hapendi wasaliti. Mungu hapendi wasaliti, na msaliti ukiuliwa, usifikirie ati utaenda kuna mahali utaenda peponi, utaenda jehanamu. Kumbavu hii. You will go to hell. Juu Mungu pia yeye hatakangi wasaliti mbinguni. So my friends, it's time mtumie akili yenu ya sita. Eh? Tokeni nje, mwendeni mkapeleke maandamano huko. Achani kushindana huku TikTok. TikTok mtaishi huku miaka yote. Na Samia atawatawala miaka 10 mkiwa tu TikTok. TikTok ilikuja kuwapumbaza nyinyi wa Tanzania. Hamjui Samia venye anafurahianga. Hata hawezi taka TikTok ifungwe Tanzania. Hawezi. Hawezi funga. Saizi hawezi funga. Juu anataka kuwapoteza focus. Hiyo game Ruto alijaribu nyumbani ilishindikana Kenya. Juu watu huko hivyo ni watu wamejanjaruka, wamesoma. Unataka kudivert attention yetu. Unaleta hii, unaleta. Saizi tulijua analeta Ebola, analeta Ebola ishi. Ndio atudivert kusikuwa na election ya 2027 Kenya. Sisi ni akina nani? Eh? Sisi si watoto, sisi si wajinga. We are learned, we know that trick. Na ndio hiyo nawaambia Tanzania pia mnachezewa hiyo game na hamuoni. Mnaletewa hii, mnaletewa hii, ndio msahau Samia aendelee kuongoza. Be focused. Kama ni Samia ashuke, ni Samia ashuke. Walete hii, walete hii. Don't lose your focus. Focus yenu ni kutoa huyu mama juu aliiba kura. Hafai kuwa kwa hiyo kiti. Na msigojee mtetewe na UN, sijui na AU, sijui nini. Hao wote ni moles. Hao wote hakuna kitu wanaweza saidia. Kutoka Samia afanye hiyo kitendo alifanya. Nimeona UN gani? Nimeona UN gani huko? Nimeona AU gani huko? Nimeona haki gani kitendeka? Hao watu wanakuanga kitu moja. So the best way ni kujiulizia nyinyi wenyewe, defend yourself, mjiitishie haki nyinyi wenyewe kwa vitendo. Kuna mambo ya kwenda kotini sijui nini. Hao watu hakuna mahali watapelekwa, wamepora pesa na hiyo pesa ndio watatumia. Watatumia pesa yenye tu wamewapora kubuy justice. Justice ya maskini ni panga na rungu na mishale mikuki. Jiulizie, mtu asikuje hapo akupige risasi ama abebe mtu wako ukiona ati ni ofisa wa polisi. Ofisa wa polisi kumamako, mnamalizia hapo, anakujaje kushika mtu? Ametoka huko all the way akuje. Sasa hivi nimesikia kwa live nyingine ati sijui kuna jeshi sijui wa gani huko Tanzania wanaambia mtu atoe nguo agaragaze chini, kisha akimaliza wanamuua, na mko hapo tu mmekaa vizuri starehe, mnakula biriani na tende Merila, kazi ni kunyamba, hakuna kitu ingine mnafanyanga Tanzania. Mnakula mnashiba mnyambo tu, mnasahau kuna mtu alifanyiwa hivyo. What the fuck? What the fuck? Tanzania ni nini? I wish tu nikuwe tu niko na ukoo Tanzania. Mimi ndio ningekuja na nianze hiyo maandamano. Wakukufa akufe, wakubaki abaki. Tukomboe Tanzania. Hakuwezi tokelezea mtu kama mmoja kama huyo. Trump alijaribu kutokea. Trump kama mnamjua. Nyinyi wenyewe tu ndio mlimuuza. Nyinyi wenyewe tu nyinyi ndio mlimgonga kichwa. Kwa mtu alikuwa na idea mzuri sana Trump. Ningemsikiza Trump na mfuate hivi hivi. Wallahi Tanzania saa hizi mama angekuwa huko, angeshuka. Na wanaogopa Trump kama kitu kingine, wanamuinda kama swara. Juu huyu kijana ni kijana mwenye ako na mentality ya kukomboa nchi yake, lakini hana support.
Hana support. Kama support ndio hii akina Dorcas. Mnangojea sana hiyo Mau Mau. Sasa singe enjoy freedom yenye niko nayo. Na mko hapa na Dorcas, mko na watoto, mnangojea mtoto wako enjoy freedom gani kama hutapigania hiyo freedom saa hizi? Kama huwezi tokea, wewe ni mama, huwezi tokea ukapigania watoto wako. Mimi nikiwa home nilikuwa natokea naenda kwa maandamano na simu na maji na bendera. Si kuogopa risasi ati nitakufa. Upigwe risasi, ugonjeke, kifo ni kifo mama. Utakufa, at the end of the day utakufa, kuna mtu ataishi. So unatokea pale na Mungu, Mungu nisaidie, nataka kukomboa nchi yangu. Jifunge bendera, vaa bendera, tokea na maji na simu, tokea kwa street. Ukiona imechacha sana, maaskari wanapiga watu risasi, shikaneni, wale ndio wanapigana risasi. Askari 10 mkienda mkiwa watu 1000 kuwa attack, I think watashoot watu watano pekee, na hata watakufa, maybe mmoja atakufa. You will deal with those police, mnawamalizia hapo. Lakini nini hamtokeangi? Alafu shida ingine ni hii, Watanzania mnisikize, hamwezi panga kitu yenu ya siri, hamnanga siri, hiyo ndio shida yenu. Mdomo, mdomo, I don't know, sijui, sielewi ni nini shida yenu mdomo. Hamwezi kaa kwa vikundi mjiunge vizuri, watu mnaaminiana, mkuwe kitu moja, mnapanga tu, tunaanzia maandamano yetu mahali fulani, tukielekea mahali fulani na itakuwa hivi. Mwezi, kwani sisi Kenya tuna coordinating aje? Mimi unajua nashangaa. That's why you people say Kenya si nchi, sisi ati ni continent on our own. Hakuna kitu kama hiyo. Kenya ni nchi kama Tanzania, ni akili tunatumianga na hatunanga uoga. Kama ni kwenda mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma, na tuko kitu moja. Mwenye atatugeuka, we deal with them. Hatukutambui, tutakunyamazisha. Sisi hatutambuangi, unatuuza kufa. Hatuongozani na msaliti, kufa ili tu succeed chenye tunafanya. Tanzania mngekuwa mmedeal na hao wasaliti hivyo, mnawajua lakini mnawaogopa. Mna deal, fagia hao wazee wa mitaa kama nyasi. Safisheni kwanza kuanzia ground mkienda juu. Mniambie kama Tanzania itanyooka. Mniambie kama mama atawezana. Eh? Mkishikana tu muamue muache usaliti na muache mdomo mingi. Eh? Na muache kuuzana juu ya. Sasa pesa ya Tanzania by the way iko na value gani Africa? Haina. Pesa ya Tanzania inaenda kuwa kama ya Somalia, haina valueless. Kwa sababu gani? Si ati ni pesa haina value. Huyu mama amepeleka GDP yenu chini chini, juu ameiba pesa zote, ameiba, ameweka huko nje, amewapandishia uchumi. So pesa yenu ikilinganishwa na dola hakuna, useless. Eh? Na mko hapo, pesa yenu inashushwa hadhi na mama, a woman ndiye anawafanyia hizi vitu zote. Hebu lingalieni time ya marehemu Magufuli, pesa yenu ilikuwa wapi? Saizi iko wapi? Fanyeni hesabu, linganisheni government hii na hii na hii muone. That's what we did in Kenya. Tunalinganisha government tatu. Tunaona this is the worst government. Hatujai kuwa na worst government kama hii. Saizi Ruto ameinua mkono, amesema nimekubali uchaguzi. Uchaguzi nikishindwa nimekubali. Juu unakaushia nani kichwa? Wakenya tushaungana na tukakuwa kitu kimoja. We ni one term na unaenda home. Unaenda home in peace, tukutoe na kura, ama uende in pieces. Tuchome nchi kama hivyo ndivyo unataka. Kenya ibaki hakuna kitu. Watu wengine watakuja kuzaliwa na wenye watasurvive. Hapo ndio Kenya tumefikia, mpaka Ruto ameinua mkono. Kwani hamwezi fanya mama ainue mkono? Ama mama mimi nashangaanga na Watanzania kabisa. Mimi nawachoka kabisa juu Hakuna siku anaingia kwa live na waambie hizi maneno, lakini mnapuuza. Mnapuuza. That's why mtaishi hapa kwa TikTok. So Dorcas, I hope nimekujibu. I hope sasa umeelewa chenye nimesema. Either ukubaliane na mimi ama ukataane na mimi kama wewe ni mole. Na Watanzania watajua leo wewe kama ni msaliti. Watajua wewe ni nani leo. I told you, mimi hata sitoangi mtu, natakanga mtu anajitoa anajionyesha mimi ni mole. Mimi nilikuwa nimetumwa hapa. Juu vitu zenye naongea zinakuuma. Mbona zikuume kama wewe ni mwananchi mzalendo? Mbona kenye nasema ikuume? Chenye naongea kuhusu government ya Tanzania, kwa nini nakuuma kama wewe uko pamoja na wenzako? Hivyo ndivyo wasaliti wanajulikananga very easy. Hiyo ni tactic yetu ya Kenya nawaletea hapa. Kushika wasaliti, it's very easy. Inject. Msaliti atajitoa mwenyewe. Utajua mwenye anawauza. Hiyo ni akili ya Kikenya. Nimewapea bure for free. Na mimi hata siongei sana. Mwenye macho ambiwi tazama. Mwenye akili hawezi kosa kuweka kumbukumbu. Na mimi naweza shuka sasa. Nimemaliza.